Naitwa William Erio, Mkurugenzi Mkuu wa Tume ya Ushindani. Nilipita katika maonyesho haya ya Nane Nane kitaifa hapa Nzuguni, Dodoma. Kwanza kwa sababu sisi wenyewe tunashiriki katika maonyesho haya, tukitumia fursa hii kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma ili wajue shughuli za taasisi yetu ambayo ni kulinda na kushajiisha ushindani, kwa sababu hapa wanatengeneza baadhi ya watu biashara zinazofanana. Kwa hiyo ni vizuri kuwapa elimu ili wajue ni kwa namna gani bidhaa ya mtu mmoja inaweza ikawa bora kuliko ya mwenzake na hivyo ikashindana sokoni, sio soko la ndani tu, lakini hata soko la jumuiya ya African Continental Free Trade Area na lile la jumuiya ya SADC na jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tumekuja kuwapa elimu kuhusu hilo, kushajiisha ushindani, kueleza vile vile jinsi ya kumlinda mlaji, umuhimu wa wao kuzingatia masuala ya msingi ya kumlinda mlaji ambayo mengine yanafanywa na taasisi nyingine, lakini na sisi tunafanya kwa upande wa bei na kuzuia mienendo yote ile ya dhaifu na kandamizi ambayo inaweza ikamkwamisha mlaji. Lakini kubwa tumeambiwa kuhusu wao kuepukana na bidhaa bandia. Tumewaeleza madhara ya bidhaa bandia kwa sababu wao katika uzalishaji wanaweza wakaagiza bidhaa wanazozitumia katika uzalishaji. Bidhaa hizo iwapo zitakuwa bandia zitawasifanya bidhaa zao zikose ubora uliokuwa unakusudiwa, na wakati mwingine hata kiwango cha uzalishaji kikawa kidogo kuliko ambacho kingeweza kupatikana, kwa sababu kwenye kilimo humu kuna mambo kama pembejeo wanazozitumia. Wakipata pembejeo sahihi watazalisha kiwango kikubwa cha mazao kwa muda mfupi, lakini kama ikiwa ni pembejeo bandia, pembejeo za kugushi, lengo hilo linaweza sifanikiwe. Lakini hata katika wale wanaotumia zana za uvuvi, kwa mfano nyavu za kuvulia samaki na kadhalika, ni vizuri wakapata bidhaa halisi kutoka kwa wazalishaji halisi. Kwa hiyo tulikuwa tunawafundisha namna gani ya kuepukana na bidhaa bandia, ikiwa ni pamoja na kununua bidhaa zao kutoka kwa wazalishaji wenyewe au watu walioidhinishwa na wazalishaji, ili wapate vitu ambavyo vitawasaidia katika kuwa na bidhaa bora. Haya yanayohusu kilimo na ufugaji, na kwa namna gani wanaweza waka maximize production yao kwa bidhaa zenye ubora, na hivyo kupata soko zuri, sio tu la ndani ya nchi yetu, lakini mwisho la nje ya nchi yetu pia. Nimalizie tu pia kwa kusema kwamba kauli mbiu yetu inasema tuchague viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, uvuvi na mifugo. Kiongozi bora ni yule anayeweka maslahi ya wale anaowaongoza mbele, na hili tumesisitiziwa mara kadhaa na Mheshimiwa Rais kalieleza sana kwamba tuanze hivyo. Kwa hiyo viongozi bora hawa mtakaowapata watahakikisha maslahi yenu yanakuwa mbele, ikiwa ni pamoja na kupata masoko ya bidhaa hizo wanazozizalisha hapa, kuhakikisha kwamba yote wanayafanya yanafanikiwa katika kuendelea kuwepo sokoni, kwa hiyo na wao kuongeza nguvu ya uzalishaji wanaofanya. Kwa hiyo nitoe wito kwanza kwa wale ambao hawajajiandikisha waendelee kufanya hivyo. Wale waliojiandikisha wajihakiki kwenye vituo walivyojiandikisha kama majina yao yawepo, na baadaye wasikilize sera na kufanya uamuzi ni nani atatusaidia katika kuhakikisha kwamba serikali yetu inaendelea kuwahudumia, kwa kuwa viongozi waliopo wanatoa ushirikiano stahiki kwa serikali yetu.